Amen.
Tumwogope Mungu, tumtumikie ndani ya ukweli na uhaki,
Let us fear the Lord. Serve him in truth and spirit.
tumtumikie ndani ya uoga,
Serve him in fear,
tumtumikie ndani ya kumwogopa na kutrembler mbele zake,
but trembling and fearing him.
kwa sababu huyu Mungu aliyetuita
Because the Lord that who calls us
ni Mungu wa ajabu, ni Mungu wa ushindi, ni Mungu wa miujiza.
is a miracle God. He's a God of victory. He's a God of miracle.
Tunapasha kuwa tremble mbele zake,
We have to tremble before him.
personnellement tremble mbele ya Mungu.
You have to tremble before him.
When people are there and people are not there, tremble mbele za Mungu.
Wakati watu wako ama hawako, you have to fear him.
Dans ton lieu secret, qu'est-ce que tu fais?
Hata mahali pasiri unafanya nini?
Mahali kwenye hakuna mwanadamu wowote, wewe unafanyaka nini?
Where there is no person, what are you doing there?
No, hapana kuja kutuhubiria mahali.
When people are not preaching,
Haleluya! Lakini ndani ya lieu secret, I don't know what you do.
but at that place, sijui unafanyaga nini.
Hapana kuja kunena kumi ndani ya lieu secret.
Usikuje utangaze yale, sorry,
I don't know what you do.
sijui nini unafanya.
Lakini huyu Mungu, huyu Mungu aliyetupenda, huyu Mungu aliyetuumba, huyu Mungu aliyetuchagua, huyu Mungu aliyetutosha far away, anaonaka yale tunafanyaka, anajuaka yale tunafanyaka, anaonaka yale unafanya.
But this God who loved us, that God who loved, who created us, the one who elected us, the one who brought us from far, and he always see what we do. He always know what we do. He always see what we do.
When I'm not there, when I'm there, God knows you.
Mahali huko, mahali usipokuwa, yeye anajua kile unafanya.
Tukue tusipokuwa, Mungu ipo pamoja na wewe.
When we are there or not, he's always with us.
Unafanyaka nini?
What are you doing?
Linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo,
Keep your heart more than everything.
kwa sababu mahali pale kuna chemchemi ya maji ya uzima,
Because that's where there is a source of life.
kwa sababu mahali pale Kristo amekaa.
That's where Christ is.
Wokovu ya upekee.
Personal salvation.
Hapana kuja kutabiri mahali hapa, hapana kuja kutuhubiria mahali hapa.
Don't come and prophesy here. Don't come and preach here.
Ndani ya lieu secret, relation yako wewe na Mungu ni nini?
At the secret place. How is your relationship with God?
No other people. No other people.
Not with, sio na watu wengine.
I'm talking about you and God.
Naongea juu yako wewe na Mungu.
Ndani ya lieu secret yako, hata wewe na Mungu.
Mahali pako pasiri. You and God.
Haleluya. Kwenye Ibrahimu alienda kumtoa mtoto wake
And when Abraham went and sacrificed his son, a sacred place, what are you doing?
mahali ya secret. Qu'est-ce que tu fais? Mahali ya secret kwenye hakuna mtu kona kuona.
At your place of secret, where there is no one, a servant of God, hey, women of God, oh, you who are being here, you, the one who is hearing me, you,
Ewe mtumishi wa Mungu, ewe mchakazi wa Mungu, ewe mko mahali hapa, ewe wako unanifuata kwenye Facebook, ewe qu'est-ce que tu fais dans les lieux secrets?
unafanya nini mahali pasiri?
Ndani mwako unabeba kazi kubwa,
In your side you have a great mission.
ndani mwako unabeba utatu utakatifu.
In your side you have the Trinity.
Santara ikarabasat. Qu'est-ce que tu fais?
Unafanya nini?
Haleluya.
Amen.
Ndani mwako unabeba utatu utakatifu.
You have the Trinity in your side.
Aseme roho ya Mungu ni juu yangu.
The Spirit of the Lord is upon you.
Umekubali koro ya Mungu,
You accepted the call of God.
unakubali kumtumikia Mungu.
You accepted to serve Him.
Aseme roho ya Bwana ni juu yangu.
And the Bible said that the Spirit of the Lord is upon me.
Ukakubali na unaingia mission.
You accepted.
Haleluya.
And you entered in the mission.
Roho ya Bwana atakuwa juu yako.
The Spirit of the Lord will be always upon you.
Hautatembea tena wewe mwenyewe, hautalala tena wewe mwenyewe, hautakuwa tena wewe mwenyewe.
You will not walk again alone. You will not sleep alone. You will not be alone.
Ndani ya mawazo yako hautakuwa tena wewe mwenyewe.
In your mind, you will not be alone.
Wakati unapolala hautakuwa tena wewe mwenyewe.
When you sleep, you will not sleep alone.
Wakati unapookoka hauko wewe mwenyewe, hauko wewe mwenyewe, hauko wewe mwenyewe, kwenye uko na uko na utatu utakatifu ndani mwako.
When you are saved, you are not alone. You are not alone. You are not alone. Where you are, you have the Trinity inside you.
Se roho ya Bwana ni juu yangu, amenipaka mafuta juu niwatangazie wale wanaofunga uhuru zao.
The Spirit of the Lord is upon you. He has anointed you to preach the gospel those who have been in captivity.
Sijue kama roho ya Bwana iko juu yako.
I don't know if the Spirit of the Lord is upon you.
We don't hatupendi tukuje kunena hapa kutabiri kunini, kumbe roho ya Bwana kuwake juu yetu.
We don't want to come here and prophesy and the Lord is not upon you.
Mara nyingine tulianza kwa roho, lakini tunamaliza kwa mwili.
Sometimes we study the spirit and then we finish the flesh.
Kumbuka habari za Daudi.
Remember the story of David.
Kumbuka habari za Daudi.
Remember the story of David.
Sijue kama tunaweza zisoma.
I don't know if you can read it.
Acha tusome Samuel, kwa sababu hatujasoma.
Let us read somewhere. Because we don't read it.
Acha tusome Samuel.
Let us read it.
Tusome te Samuel.
Let us read 2 Samuel chapter 11.
Tusome 11. Haleluya.
Amen.
Sio kama kuna yule anaweza soma.
I don't know if there's someone here who can read.
Sio kama kuna yule anaweza soma.
I don't know if there's someone here who can read.
Karibu kwa yule atasoma.
Hallelujah.
Haleluya.
2 Samuel chapter 11 from verse 1
Nanda kuambia kutastope s'il vous plaît, juu wakati naenda.
to 17. Amen. 2 Samuel chapter 11, starting from verse 1. In the spring, at the time when kings go off to war, David sent Joab out with the king's men and the whole Israelite army. They destroyed the Ammonites and besieged Rabbah. But David remained in Jerusalem. One evening, David got up from his bed and walked. And then 2 Samuel chapter 11, we are now on verse 2. Walked around on the roof of the palace. From the roof, he saw a woman washing. The woman was very beautiful, and David sent someone to find out about her. The man said, "She is Bathsheba, the daughter of Eliam, the wife of Uriah, the Hittite." Then David sent messengers to get her. She came to him and slept with her. Now she was purifying herself from her monthly uncleanness. Then she went back home. The woman conceived and sent word to David, saying, "I am pregnant." So David sent his word to Joab, "Send me Uriah the Hittite." And Joab sent him to David.
Tunaweza achia pale s'il vous plaît.
Amen.
Sote tunajua habari za Daudi,
Amen.
mpendwa wa Mungu.
Servant of God,
Tunamjua Daudi,
we know all about David, the servant of God,
mpendwa wa Mungu, mtu aliyetembea na ahadi za Mungu,
the one who walked with God's promises.
kama vile na wewe ulitembea na ahadi za Mungu.
The same way you are walking with God's promises.
Mtu mwenye alipigwa, Mungu alimshindania akiwa mtoto mdogo.
The one who the Lord helped him when he was even young.
Alikuwa na matemoyaje yake hapa. Daudi akianza kusema matemoyaje yake
He had a lot of testimony. If he can start saying about his testimony, when he was still young,
akiwa mtoto mdogo, anasema alikuwa anachunga kondoo,
he said that he was a shepherd,
na wakati luu ilikuja kumkamata kondoo yake akajisovee.
and when the animals came to kill, the bear came to devour the sheep, he defended the sheep.
Huyu Daudi aliyesimama mbele ya Goliath, huyu Daudi mwenye walimpakaka mafuta, huyu Daudi mwenye alikuwa Mungu alimtosha mbali
That David, the one who stood before Goliath, the same David, he was anointed. The same David who was brought far by the Lord,
na Mungu akamwikalisha kwenye ufalme.
and he seated him to the kingdom seat.
Tulisema mahali kwenye Mungu alikutosha.
And we said about that where the Lord brought you.
Ndani ya vita mingi Daudi alivyopita ndani.
In a lot of story or a lot of trouble, one day,
Siku moja Mungu akamkumbuka Daudi
and the Lord remembered David,
na akampatia ufalme.
and he gave him the kingdom,
Sasa vile wokovu unaokuwa nayo,
which is like the salvation you received.
Mungu alikukumbuka
He remembered about you,
akakupatia ufalme.
and he gave you the kingdom,
Hapana ufalme ya dunia.
not the kingdom of this world.
Siseme ufalme wa dunia, lakini nasema ufalme wa mbinguni.
I'm not talking about the kingdom of this world, but I'm talking about the kingdom of God.
Mungu akakukumbuka.
He remembered about you.
Ingawaje yale tulipita huko Yako.
He changed even your name.
Sijue jina gani walikuwa wanakuita,
I don't know the name that they gave you,
lakini Mungu akakubadilishia jina, akakupatia jina ingine.
but he gave you a new name. He gave you another name.
Watu wanaanza kukuona barabara uko unapita,
People used now to see you passing on the road, and they call you a servant of God.
oh, jambo mchakazi wa Mungu, jambo mtumishi wa Mungu.
Hey, servant of God.
Wewe uliyedharauliwa,
You are the one who used to be neglected, and the Lord gave you honor.
Mungu alikupatia heshima. Leo umekuwa mwanamke wa mume, leo unakuwa mume mwanamke na mke.
Now you have a husband. Now you have a wife.
Wewe wenye watu wakasema mwa hii kitu hamna kitu,
People used to say there's nothing in you, but today you have something.
but leo yuko na kitu. Tuko mwa hii dunia.
We are in this world.
Shetani halale juu ya watu wa Mungu.
The devil is not sleeping because of children of God.
Ingawaje uko na utatu mtakatifu ndani mwako,
Even if you have the Trinity inside of you,
ingawaje uko na ufalme wa mbingu mikononi mwako,
even if you have the kingdom of God inside you, but the devil is not sleeping.
shetani halale juu ya watu wa Mungu. Shetani halale juu ya watu wa Mungu.
The devil is not sleeping because of God's children.
Ndio maana tunapasha kuwa vigilant.
That's why we should be very careful.
Ndio maana tunapasha kuamka.
We should pray.
Ndio maana tunapasha kukesha.
We should pray.
Hapa Daudi akose kesha.
Here David, he didn't pray.
Watumishi, kulikuwa vita mwingine.
They had a war.
Banasema ilikuwa maperiodi ya vita.
The Bible says that it was a period where they were in war.
Wandugu, tuko ndani ya vita.
Brethren, we are in war.
Tunavaa mwili.
We are close with the flesh,
Na vita yetu ya kwanza ni mwili.
and our first war is the flesh.
Vita yako ya kwanza ni mwili unavaa.
Your first war is the flesh you carry.
Wandugu, tuko mvita.
We are in war.
Walikuwa mvita.
They were in war.
Na hii mwili nataka kunyang'anya tu ufalme wenye uko nayo.
And this flesh is fighting your kingdom.
Oh. Sijui kama mko mnanisikia.
I don't know if you are hearing me.
Hii mwili inataka kukunyang'anya grace ya Mungu ndani mwako.
This flesh, it wants to bring the presence of God in your life.
Hii mwili inataka kuharibisha kitu Mungu alitiaka ndani mwako.
This flesh, it wants to destroy you. To destroy that the Lord put inside you.
Nothing else. Amina.
Hakuna jambo lingine.
Nothing else.
Hakuna jambo lingine.
You have grace.
Uko na neema.
Lakini hii mwili
But this flesh, that's what the devil is using.
najua ni shetani anatumiaka. Anaanza kwanza kutumia nafsi.
He starts by using your soul.
Kwa sababu anasema vita vyetu si vya mwili na damu,
Because the Bible says, our war is not about the flesh or the blood, but it's a spiritual war.
lakini ni vya roho. Vita vyetu vinaanzaka kiroho,
Our war always stands in the spiritual realm,
lakini nakiajionyesha kimwili na reta.
and it will be manifested through the flesh.
Hapa Waisraeli walikuwa mvita.
The Israelite people were in war.
Tuko mvita tena, narudilia tena, tuko naishi wakati za mwisho.
We are in war. And we are living the end time.
Wakati za mwisho.
End time.
Wakati za mwisho ndio tuko tunaishi.
End time. We are living end times.
Anything you want you will get it.
Kenye unataka chote utakipata.
Huko na makuta.
You have money.
Phone zetu.
Huh?
Ukitaka kuota nguo utaiota inafika kwa mlango wako pale pale.
You have a phone, you can even order whatever you want and it will come to your place.
So anything unaweza order vile mfono utaipata easily.
Right now you can buy everything you want and it will come easily.
Tumuogope Mungu, watu ya Mungu.
Let us fear the Lord.
Daudi
David
na wana wa Israeli walikuwa ndani ya vita.
and the children of Israel, they were in war.
Sasa Daudi akosenda mvita na watu wake.
Now David, he didn't, instead of going with his brethren to the war, and he was distracted.
Daudi akikuwa distrait. Sama mwokovu tunakuwa distrait.
Sometimes in salvation we are distracted.
Hatuko parfait.
We are not perfect.
Hey, nani mwenye ko parfait mahali apatie mkono juu?
Is there anyone who is perfect here?
Watu tunapenda kondane wengine.
Hey, people used to blame others.
Uko nani kumkondane mwingine?
You are only, who are you to blame others?
Mimi sipendake mwana kondana mwingine, mimi sipendake.
I don't like people who always blame others.
Unajua vita gani ule mtu alipitia juu ya fedha?
Are you aware about the war that person is passing through?
We see, we love, we speak.
Tunapenda kuongea, kusema, tunapenda.
Tunasikia, tunatia baraza, tunaongea.
And then we'll have a committee, and then we'll talk, and we'll gossip.
Tunasengenya. Lakini haujue vita gani huyo mtu alipata.
But you don't know the war that person is going through.
Haujue mlango gani shetani aliingilia juu huyo mtu apate vita.
You don't know the door Instead of going into the war, and he was distracted.
Akakuwa distrait. Ndio maana Biblia inasema kesheni msije mkaingia
And the Bible said, pray for you to not enter to temptation.
majaribuni. Kesho usije ukaingia majaribuni.
Pray for you to not enter to temptation.
Hapana mie ni keshe weye.
Just pray.
Hapana weye mie.
Not you, but me.
Mie ni keshe nisije nikaingia majaribuni.
Me. Me to pray for me to not enter to temptation.
Daudi akakuwa zubaa,
And David was distracted.
akose ingia ndani ya vita na wenzake.
Instead of going with others to war,
Basi Mungu anampatia ufalme,
and the Lord has already given him the kingdom.
akose pigania ile ufalme,
Instead of fighting for that kingdom,
asewe wenye nguvu ndio wataurithi mbingu.
and the Bible says that those who are strong, they are the one who will enter in heaven.
Hii ufalme wetu tunapaswa ipigania,
Our kingdom should fight for it.
tena tunapaswa ipigania nguvu sana.
And we should fight for it powerfully.
Daudi akaacha ufalme
And David forgot about his kingdom.
na distraction na kwake kidogo tu hivi, kidogo tu,
And the destruction will come like little bit.
diable halale juu ya watu wa Mungu.
The devil doesn't sleep.
Daudi akaacha ufalme, akaanza rêver vitu visiofaa.
And David, he forgot the kingdom, and then he started now dreaming things which are not even very necessary to him.
Ndio maana Paulo akawaambia watumishi,
That's why Paul said to his servants,
ile verse tulisoma vendredi, wakati niko, wakati niko na wakati siko, ogopa Mungu, tumikia wokovu yako.
where we read on Friday, when I am and when I'm not there, fear the Lord. Work for your salvation.
Hapana kuja hapa sema tuko natumikia wokovu yako hapa. Hapana, tutumikie wokovu yetu hapa.
Not only here, not only here in the church, not only here.
Tumikia wokovu yako kule kwenye unakuwaka kila sana, kila dakika.
Work for your salvation where you used to be every day, every time.
Shetani iko très très malin.
The devil is very cunning.
Shetani iko muongo.
Amen.
Shetani ni muongo.
The devil is a liar.
Na kazi yake ni kuakize watu.
And his work is to accuse people.
Atakuonyesha tu kitu kadogo.
He will show you small things.
Naona sema, si niko mdunia.
And you will say, I'm in the world.
Acha nikule raha.
Maybe, let me enjoy.
But nataka nikwambie uko different.
But let me tell you, you are different.
Uko mtu wa grace.
You are a man of grace.
Hautakula raha saa bengine.
You will not enjoy like others.
Inakuwa Daudi sasa yeye akasema si niko na ufalme. Oh.
And David said, I'm a king already.
Niko na ufalme wote.
I have the kingdom already.
Acha sasa nikule raha.
Let me now enjoy.
Banamuke wote ni wangu.
The women are now mine.
Vitu vyote ni vyangu.
Everything is now mine.
Akasahau kama iko mtu wa neema.
And he forgot about his spiritual man.
Oh, na kati yenye shetani naye alimuona vile.
And when the devil saw him,
Akapita nafungulia shetani mlango.
and he opened the door for the devil,
Shetani anaonaka tu faiblesse yetu.
the devil always see our weakness.
Ungekuwa tu faible kidogo.
When you are wicked, a little bit weak,
Kadogo tu ka faiblesse kadogo. Anapita anasema, oh, ninampata huyu.
I will say, I found him.
Oh, ninampata.
I found him.
Uko nani kujipiga kifua?
And when you,
Uko nani kujipiga kifua?
who are you to boast?
Mie shetani hawezi nipiga.
The devil cannot beat me.
Mie shetani hawezi naangusha mzani.
The devil cannot bring me to sin.
Mie shetani hawezi kunidétourner.
He cannot corrupt me.
Uko nani kujipiga kifua?
Who are you?
Kama ukesho utaanguka.
If you don't pray, you will fail.
Kama ukesho utaanguka majaribu.
If you don't pray, you will fail.
Uko na makuta, uko na uzuri, uko na kila kitu.
You have money, you are beautiful, you have everything, you know how to talk, and more than that, you have the kingdom in you.
Unajua ongee. Na please ya saa. Uko na ufalme wa Mungu ndani mwako. Inaangazaka. Inakuwa katira.
It will attract.
Uko na étoile ya Mungu ndani mwako.
You have the star of God in you.
Na shetani uko na wivu na ile étoile yako.
And the devil is jealous about the star inside of you.
Usiku na mchana haiko nalala juu ya watu wa Mungu.
Day and night, not sleeping because of you.
Iko anatafuta tu ni nini faiblesse yetu juu ya turéussir.
He's looking where you are weak for him to succeed.
Lakini hata turéussir au nom de Jésus-Christ.
But he will not succeed in Jesus' name.
Tutarésister devant lui.
We will resist against him.
Na Jirani yetu wa karibu sana.
The sins our neighbor.
Shetani kuna tutafuta usiku na mchana.
The devil is looking after you.
Na kitu kimoja anapenda ni kukuharibisha tu.
And one thing I like, and he likes, is to destroy you.
Kuharibisha tu neema ya Mungu ndani mwako.
The devil is looking to destroy you and destroy the grace of God in you.
Daudi aliingia ndani ya dhambi
And David entered to sin,
na akamkosea Mungu
and he sinned against the Lord,
na akataka afiche dhambi zake.
and he started now looking away to hide his sins.
Ndio maana nasema usiogope Mungu kumacho ya wanadamu, hapana.
That's why I'm saying don't fear God before people only,
Ogopa Mungu kumacho yako wewe na Mungu wako.
but fear the Lord before your face and before the Lord.
Mawazo yako yakuwe na mwaza Mungu.
Let your thoughts or your thinking be the things of the Lord.
Mepana ingine mwili natafutaka itudomine
Sometimes our flesh wants to dominate us,
na diablo anatafuta kutudevie
and the devil trying to divert our vision
kupitia mafamia zetu.
through our families.
Shetani anatafutaka kutudevie.
Sometimes the devil used to find a way to divert us.
Ndio maana pasha kwa concentrate sana
That's why you should be concentrated in prayer, in reading the Word of God.
ndani ya maombi, ndani ya kusoma Biblia. Kupitia marafiki yako shetani anaweza kukudevie.
Through your friends, the devil can divert you.
Kuwa vigilant kupitia yale unaandikaka ku Facebook au somewhere, shetani anaweza kukudevie.
Be very careful. What you are writing on Facebook or whatever, the devil can divert you.
Be very careful.
Be very careful.
Na siri kubwa natafuta bambia tena, zambi zinakomalaka,
And the great secret I want to give you, the devil, the sin always grows.
zambi inakomalaka.
The sin always grows.
Unafungula tu mlango kadogo tu,
You open a small door,
na shetani anakubana sasa, na atakuchezesha na atakuharibu.
and the devil will capture you. And he will play with you. I will destroy you.
Oh, Mungu atusaidie sana.
May the Lord strengthen us.
Na wakati atakufanya vile, sometimes utapenda ujiforce juu utoke mzambi,
And when he will do that, you will try to put your effort to leave that place,
but juu mwili ishapata deja domination over your heart,
but because your body will be already dominated more than your heart,
itakuwa nguvu sana utoke mwa ile dhambi.
it will be hard for you to come out.
Kuna wakati shetani anatutia ndani ya dhambi
Sometimes the devil put us on in the sin, in the level of sin.
juu si peke tumfungulia milango
It's because we open a door for him.
na juu tutoke mwa ile dhambi,
And for us now to come out, it becomes hard.
inakuwaka nguvu, inakuwaka nguvu, na unahitaji deliverance.
It becomes now hard. You deserve the deliverance.
Watu watasema, watu watasengenya juu dhambi ya mtumishi wa Mungu inaonekanaka.
People will say, people will gossip, because the sin of a servant of God is always sin.
Uifanye msekre, usipoifanya msekre, dhambi ya mtumishi wa Mungu inaonekanaka.
If you do it in secret, if you do it not in secret, the sin of a servant of God, people will always see it.
Unajua pia nini inaonekanaka?
Do you know why the sin of a servant of God will be seen?
Juu tuko juu ya mlima,
It is because you are standing on the mountain.
juu tuko light, hatuko darkness.
We are the light. Sisi sio giza.
Utaanza kuona mtumishi wa Mungu asa, something is wrong to this person.
You will now see the servant of God saying that huyu mtu, this person, huyu mtu kuna kitu kibaya kinaendelea juu yake.
Kumbe shetani ashadevie maisha ya mtumishi.
It is because the sin, the devil has already diverted the life of that servant.
Ndio maana tunapasha ombeana.
That's why we should pray for one another.
Hatuko fort.
Because we are not strong.
Qui est fort plus que l'autre?
Who is strong than other?
Mungu tu ndiye anatusaidia.
It's only God who helped us.
Imagine shetani mwenye alijaribiaka Yesu Kristo.
Just imagine the devil who attempted the Christ.
Na anajaribiaka mtu mwenye na kitu.
And he always attempts someone who has something.
Shetani anadeviaka mtu mwenye na kitu.
The devil always diverts someone who has something.
Awendake kwa watu wenye bako rien, no.
He will not go to people who are empty.
Na aendake kwa watu wenye balisha kwa deja mu kingdom yake, hapana.
He will not go after people who are already in his kingdom.
How come uko na kingdom yako kisha unaenda kwa wale wa kingdom yako?
How comes the devil can look after you and you're already in his kingdom?
Anatafuta kwa wale uko mu kingdom of God.
He always look people who are in the kingdom of God
Juu ya kuharibisha kule neema ya Mungu.
to destroy the grace of God.
Tuko natumikia salvation yetu juu siku moja tuone ufalme wa Mungu.
We are working for our salvation, for us one day to see The face of God.
Ndio maana tunapasha resiste, tunapasha tukeshe, tunapasha tuombeane, tunapasha tushirikiane.
That's why we should resist. We should fellowship, pray, remain in fellowship, because there are other sins
Kuna zambi zingine yenye unahitaji deliverance.
you deserve deliverance.
Huyu Daudi akaingia mwa ile mazambi akitaka vifiche fiche,
And David entered to those sins and start hiding
akitaka vifiche fiche, vifiche, vifiche, vifiche,
or hiding and hiding.
mpaka akifikia mwatua ya kuua huyu bwanake ya huyu bibi Uria.
But he reached to a moment and looked away to kill that man who was the husband to that wife.
Akaua, akaongeza zambi.
And he added more sin.
Alifanya zambi ya usharati, kisha tena anafanya zambi ya uuaji.
He sinned first, and then now he was now looking for a way to kill.
Akataka afiche fiche zambi zake.
And he tried to hide his sins.
Zambi na komalaka.
Sin always grows.
Tukue vigilant sana, kwa sababu notre adversaire le diable
Let us be careful, because our opponent, the devil, is not sleeping.
halale hata kidogo. Kuna kwaka zambi zingine
We have other kinds of sins.
unahitaji kwenda kuona mtumishi wa Mungu,
You deserve to go and see the servant of God.
unahitaji kwenda kuzitubu, na kama huyatubu ile kitu hakitakuacha.
You have to go and repent. If you didn't repent, it will not leave you.
Utafight na ile kitu maisha yako yote.
You will fight with that thing all your life.
Unaweza kuko unatuhubiria, unatuhudumia mahali hapa, kiko kitu uko na fight.
And you can be here preaching and singing and doing everything, but there's still something which you are fighting.
Sidhani kama Daudi alipendaka sana anguka mzambi, hapana.
I don't know if David was happy when he found himself sinning.
Juu ni zambi zenye shetani deja shatia mademo.
Because it was already the sin that the devil has already empowered,
Unahitaji kupita mdeliverance.
you have to go through deliverance.
Mara nyingine unaweza sema nina fa zambi, acha nilombe msamaha kwa Mungu.
Sometimes you can say, I sinned, let me ask forgiveness before the Lord.
Lakini shetani kwa akizatea.
But remember, the devil is someone who accuses you.
Yo. Atakuakizia, atakuakizia, atakuakizia.
He will report you, will report you, will report you
Mpaka unashitukia na wokovu na acha.
until you will find yourself leaving the salvation.
Tunakomba uko na hudumia, uko na tabiri, uko na nena, kumbe ndani mwako hamuna kitu.
We will see you prophesying, preaching, singing, but inside of you, there's nothing inside of you.
Tumshinde shetani.
Let us conquer the devil.
And we don't belong to his kingdom.
And hatuko watu wa ufalme wake.
Tuna belong to God.
Sisi ni watu wa ufalme wa Mungu.
Sisi ni wana wa Mungu.
Sisi ni wana wa Mungu, we are children of God.
Sisi ni wajakazi wa Mungu.
We are servants of God.
Sisi ni watumishi wa Mungu.
We are servants of God.
Tumshinde naye atakimbia mbali nasi.
Let us resist him and he will fear from us.
Mungu anakuwa Mungu wa restoration.
Our God is a God of restoration.
Ingawaje inaweza kuwa jina lako lishakaribika.
Maybe your name has been already touched or been already affected,
Juu shetani anakurudisha mpase yako.
because the devil will always bring you to the past.
Sasa unaanguka mzambi,
And when you find yourself in sin,
anakurudisha mwale jina yako ya zamani.
he will bring you to your own name.
Kisha wakati anapokurudisha mwale jina ya zamani,
When he will bring you to your own name,
batu batasema, banasema vya bongo, banasema vya kweli.
people will start saying, they will speak lies, they will speak true story.
Na wewe Mungu anakuwaka Mungu wa restoration.
But remember that our Lord is a Lord of restoration.
Mungu anarestoraka.
He always restores.
Mungu anabadilishaka.
He always changes people.
Sijue jina gani walishaka kupatia.
I don't know the name that they gave you, but God can change.
Mungu anabadilishaka. But uendelee kuwa strong.
Wewe kuwa tu mwenye nguvu.
Naambia kanisa yote,
I'm telling to all the church,